Mambo vipi mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Karibu sana na kwenda kuzungumza na rafiki yetu mpambanaji sana Mika Chavala. Ana mwanzilishi wa channel na kampuni, ni kampuni lakini ina channel yake ya YouTube inaitwa Swahili Nation ambayo inafanya vizuri sana. Na mimi nilimfahamu Mika kipindi bado yupo anasoma Korea, Korea Kusini, si ndio?
Ndio.
Maana ukisema Korea tukauliza kaskazini Pyongyang ama wapi? Ni Seoul.
Yeah.
Ulikuwa unaishi Seoul?
Yeah, so.
Inatamka Soul kama soul music ama soul roho.
Yeah, so. Exactly.
Okay.
Yeah.
Sio Seoul.
Watu wengine wanasema Seoul, yeah, ila ni Seoul.
Seoul lakini inatamka soul. Yaani hata usicomplicate sana, ni soul.
Ni kweli. Yeah.
Okay. Bana vipi mzee?
Safi mkuu, na nashukuru sana.
Maisha vipi?
Maisha ni kupambana. Tunajua hapa Tanzania nchini kwetu, najua tunapambana, tunapigana.
Okay. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Na mara mwisho ulikuja hapa lakini ulikuja kwa ajili ya kunihoji mimi, na interview ile ilikwenda kwenye Swahili Nation ambayo ilikuwa ya lugha iliyokuja na meli.
Ndio.
Kwa hiyo tukapambana mzee, siku hiyo nilitoka, ilibidi nile chakula kingi sana kwa sababu nilitumia energy nyingi, lakini wewe umezoea mzee, wewe lugha unayoitumia kwenye Swahili Nation ni Kiingereza zaidi, na audience ambayo umetokea kuipata ni ile inayoelewa Kiingereza.
Yeah. Yeah. Special. Ni kweli. Ndio.
Nikupongeze sana kwa movement kubwa ambayo unaifanya, ambayo wewe ni pan-Africanist.
Asante sana. Yes. Ni kweli.
Mm-hmm. Well, tutaongea mengi zaidi kuhusiana na yale ambayo unafanya kwenye channel yako, safari ya Ethiopia.
Ndio.
Natamani sana uniambie uliona nini, ulijifunza nini na vitu vingi ambavyo unavifanya.
Sawa sawa. Ni kweli.
Lakini Mika, leo nataka kwa ule ambaye anaifahamu Swahili Nation, amfahamu Mika na vitu kama hivyo.
Ndio.
Nafahamu kwamba mimi kipindi ambacho unasoma Ethiopia Korea, ukaniambia unarudi Tanzania, nikasema kwa nini unarudi huku nyumbani, au sio?
Ndio. Ndio. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kabla sijataka kujua maisha yalikuwaje kule na kacha za kule, vitu vya kushangaza, kwa nini uliamua kurudi nyumbani au shule ulimaliza?
Yes. Kwa kweli shule nishakuwa nimeshamaliza zaidi ya miaka 5 iliyopita. Sasa nimekaa kule kwa miaka 9.
Aha.
Kwa hiyo miaka 5 ilikuwa ya shule, mwaka mmoja lugha, miaka 4 degree, nikawa nimeshamaliza.
Yeah.
Lakini lengo kubwa la kurudi kwa sababu ndani ya huo muda wote wakati nipo kule nilikuwa kimsingi kama nafanyia kazi serikali ya Korea. Yaani vitu vyote ambavyo tulikuwa tunafanya, ndio maana nikapewa honorary citizenship ya pale mji wa Seoul kwa sababu ya kuitangaza Seoul kwa mataifa wengine. Sababu kuna wengi sana waliokuja Korea kwa sababu ya kile ambacho nilikuwa nakifanya, kuitangaza culture ya Korea.
Mm.
Lakini sasa mwisho wa siku nikaja kujua kwamba wale watu wanapenda sana ukwao, wanapenda sana Korea na yani ni watu ambao wana appreciate pale ambapo unafanya kitu kinachohusu wao. Lakini wakati mwingi sana nilipokuwa kuna wakati nilipata shida ya visa, na nafahamu watu wengi sana ambao wapo kwenye serikali na vitu kama hivyo, na tukawa tumeenda kwao kuzungumza nao, lakini hakuna mtu ambaye ataka kusaidia. Yaani wote walikuwa hapo kimya.
Kweli?
Kwa hiyo pale kama walinikataa vile.
Ah. Yaani kama walikukataa hivi.
Huku hapo mimi nimekuwa nafanya sana kazi kwenye vitu mbalimbali vinazohusu nchi yao.
Yeah.
Kwa hiyo pale mimi nikafikia nikajua kwamba yani iliniuma sana. Nikasema kwamba na watu yani nimefanya kila kitu.
Walikuchinjia baharini wanasema Waswahili.
Hata wakujali. Hapo hapo najua kwamba visa inaisha, alafu natakiwa niondoke kama miezi kadhaa inayokuja.
I say.
Ila watu hata wajali.
Ah.
Iliniuma sana. Kwa hiyo nika
Na ukiangalia ulivyojitolea kwa ile nchi.
Exactly. Na siku zote wamekuwa wana appreciate kwamba asante, wamenipa hata hiyo honorary citizenship.
Yenyewe ina maana gani by the way?
Yaani ile ni kama hapana.
Mimi nilidhani umepewa uraia.
Ile ni kama yani wanakupa kadi ambayo inakutambulisha kama wewe ni mtu ambao yani serikali ya Korea inakushukuru kwa vyote ulivyovifanya.
Ah. Mm. Okay.
Umeona?
Yeah.
Lakini haikusaidii chochote.
Aha.
Labda itakusaidia tu kama
Ni kama cheti cha appreciation, kama vile mmeshiriki seminar ukapewa.
Exactly. Yes.
Haina maana yote.
Haina maana yoyote, labda waibadilishe huko mbeleni.
Aha.
Yeah, kwa hiyo pale mimi ndio yani kama nikashtuka vile, nikasema iliniuma sana, nikasema kwamba ni bora nifanye vitu ninavyofanya kwa nchi yangu au kwa Afrika, kwa sababu mwisho siku hata wasiposema asante najua nimefanya nyumbani.
Yeah. Yes.
So that's when I knew kwamba inabidi sasa nirudi Tanzania. Kwa hiyo kutokea pale ndio nikaanza kujipanga kwamba I'm going back home, I'm going back to Africa.
Na kama ungeendelea kufight ilikuwa na uwezekano.
Kulikuwa kuna uwezekano wa kuendelea kufight kwa ilinivunja moyo, lakini pia ni kama vile yani kutumia kuvunja moyo ni negative word, kama niseme ni ilinipa motisha wa kuanza kufanya kazi kwa ajili ya Afrika.
Lakini hiyo ilikuvunja moyo. Okay.
Huko mwanzoni nilikuwa nafanya, lakini yani nilikuwa naona kama mbona huku nimekubaliwa, mbona wananipa nafasi, mbona wananiheshimu, lakini kumbe ni heshima tu ambayo yani ya muda, lakini hawezi, hawezi kukuheshimu forever.
Ya plastiki ile. Yeah, yes. Muda wote, yeah.
Ni tofauti na huku nyumbani, unajua watu wachache watakubali, lakini watakuheshimu forever.
Okay.
Unajua.
Nilikuwa nikikufuatilia nikiangalia, achilia mbali vitu vya YouTube na Swahili Nation.
Ndio.
Ukiangalia page yako ya Instagram ulikuwa unashiriki vitu vingi sana vya Korea kwenye ma performance, ma concerts, unaimba.
Yeah, ni kweli.
Apparently ni mwanamuziki vile vile, lakini kipaji ambacho Mika ukikutana naye hawezi kukuonyesha.
No.
Okay. Ulijichanganya sana na community ya Korea, na Kikorea ulikuwa unapiga fluent.
Ndio. Yeah, kabisa. Niko vizuri kabisa. Wakati nimefika Korea nilijiambia kwamba mimi sijaja hapa tu kusoma.
Yeah.
Nimekuja hapa kuielewa hii jamii, lakini nimekuja hapa kujifunza mambo mengi kwa sababu watu wa mataifa wengi sana wapo Korea. Kwa hiyo nilipofika pale, Jumatatu mpaka Ijumaa nilikuwa naingia shuleni, lakini siku hizo hizo bado nilikuwa natoka, yani nilikuwa na part time jobs hapa na pale.
Yeah.
Na Jumamosi na Jumapili nilikuwa pia na vitu vingine, naenda kanisani na nashiriki kwenye vitu mbalimbali. Kwa hiyo nilitaka nielewe kila kitu kuhusu nchi ile. Mpaka sasa hivi ninavyosema nimeenda kila mkoa wa nchi ile. Kila mji nimeenda.
Na iko kama mingapi?
Sasa hivi kumbuka sikumbuki vizuri. Ila wana sio nchi kubwa sana kwa sababu nchi yao inaingia mara 10 kwa Tanzania.
Okay. Ni ndogo.
Kwa hiyo ni ndogo sana, lakini wana vimikoa vingi sana ambavyo ni rahisi kwenda kwa sababu ya miundombinu.
Yeah.
Yeah, nilienda kila mahali.
Kote.
Na huko tulikuwa tunaenda kwa tour kabisa, yani kila mahali tulikuwa tunaenda kwa tour, yani kama kuimba tumealikwa kwa sababu serikali ilikuwa inatualika kuimba kwenye shamra shamra mbalimbali.
Yaani unaijua vizuri sana Korea. Yeah.
Kwa hiyo kila mahali tumefika. Kila mahali tumefika, na ndio maana iliniuma. Kwa sababu yani kuna wakati mkuu kulikuwa kuna Asian Summit 2021 nafikiri. Asian Summit ni nchi zote za Asia walikuwa wanakutana Korea kwa ajili ya summit. Kwa hiyo marais wote walifika, wake wa marais walifika. Mtu pekee ambaye walimwalika kutoka outside of Asia ilikuwa ni mimi na rafiki yangu ile Nigeria.
Yeah.
Ndio ametualika kwamba bwana njoo muimbe. Lakini walitualika kwa sababu tu kuonyesha image kwamba Korea, you know, tuna accept.
Kuna inclusion kwamba wanakubali watu wote.
Exactly. Yeah, tumeenda, walitutreat vizuri sana. Wametupa hoteli, 5 star hoteli, wametupa pesa, tumekaa pale kwenye hoteli siku kadhaa. Kuna huo mji unaitwa Busan. Alafu siku ya show tukaingia kupiga show. Kali sana, tupiga show mbaya sana, hadi mawaziri wakawa wanasimama tu wanapiga makofi. Na rafiki yangu.
Okay.
Mbaya sana, lakini nakuja kwenye mambo alafu ndio kipindi nilikuwa napitia shida. Tumemaliza pale tu show, nikaenda kwa hao wakuu. Sasa bwana, sisi tuna tatizo na hii issue na visa.
Yeah.
Ni kweli tunapenda kuendelea kukaa hapa kwa sababu ya connection na life ambayo tumekaa hapa miaka 9, tunahitaji angalau, yeah.
Ilikuwa na Nigeria yule pia alikuwa ana problem hiyo hiyo.
Hiyo hiyo, yani sisi wote tulikuwa ni pamoja, tunaishi pamoja, tuna matatizo mamoja.
Okay. Ehe.
Yani tunasema, oh, we'll talk to you. No, nobody talk to you, man. Nobody talk to you. Ya, ile nilivunja moyo sana.
Oh yeah.
Sana. Kwa hiyo sasa hivi nimerudi Tanzania, nimerudi Afrika, na vision yangu kama Korea ni kwenda nchi zote za Afrika, kila mahali.
Okay. Bado tusalie Korea.
Ndio.
So kacha yao ikoje? Yani ni watu wa aina gani wale watu?
Kwa kweli ni watu ambao wanapenda sana vya kwao. Ni watu ambao wanapenda sana Ukorea na hawana, yani wana ubinafsi, lakini ule ubinafsi ni wa pamoja.
Eh.
Yani wenyewe hata kwenye neno lao huwa hawezi kusema mimi, wanasema we.
Ah.
Wanatumia neno linaloitwa uri. Uri ni kama us, like uri nara. This is our country, you know. Uri umshik, like this is our food. Kila kitu wanatumia our, our, our.
Ah.
Yeah, na ndio maana foreigners wanaweza kapitia shida kidogo, kwa sababu ikishafikia kwenye jambo la foreigners na Koreans, oh yeah, unajua they're gonna side with Koreans.
Ah.
Ehe, yeah, mtabaki ninyi.
Mtabaki ninyi tu, mtapambana na hali yenu.
Mtapanana, yeah.
Usitegemee kwamba watu wateteeni si nini.
Hapana, hapana kabisa.
Yeah.
Wanajali sana vya kwao, na ndio maana ukifika kule lazima usome lugha. Unaona eh? Na ukifika kule lazima sijui ule vyakula vyao. Yaani lazima ukifika kule lazima uwe Mkorea.
Okay.
Na hicho ni kitu ambacho mimi sikukubaliana nacho, nilikikataa.
Eh.
Yani nilikataa kwa sababu wengi sana wakifika kule wanabadilika, yani wanakuwa kama Wakorea. Kwa hiyo sasa ukiwa kama Wakorea hausaidii chochote kwa sababu hawajifunzi chochote kutoka kwako. Yani kama ukifanya kila kitu kama wao. Mimi hiyo nilikataa. Ndio maana hata mwisho wa siku nikasema kwamba inabidi nirudi na tumeitangaza na Tanzania, unajua Korea.
Yeah, kweli.
Mpaka ubalozi umeingia kule mara ya kwanza, sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kukaribisha ubalozi.
Okay.
Sisi ndio tulisaidiana na mabalozi pia tulikuwa tunaenda kuimba sana kwenye events mbalimbali za mara ya kwanza, tukaanzisha hadi darasa la Kiswahili na mimi nimefundisha pale darasa la Kiswahili. Kwa hiyo yani ni watu ambao wanapenda sana vya kwao, ni watu ambao wanajali sana Ukorea, na ni watu ambao wanafanya sana kazi. Yani hizo kazi unasema mimi kufanya kazi kikweli kabisa nimechukua kwao.
Eh.
Yani muda wa kufanya kazi, wanapiga na sio ile kwamba bosi hayupo haufanyi kazi, no.
Wanapiga mzigo kweli kweli. Eh.
Yani kama ni task ya kuishi leo, ya kuisha leo, wanapiga kazi mpaka wamalize leo. Na hata kama ikiwa nyingine ya kesho, wanaipiga leo, wanataka waimalize leo ili kesho waendelee na vitu vingine.
Okay.
Na ukifika wakati wa bata, piga sana bata. Na ndio maana wamefanikiwa sana, ndio maana wako mbali sana. Yani mi spirit nipata kwao.
Okay. Possibility, uwezekano wa mtu kutoka nchi nyingine hasa hasa Mwafrika kuweza kuoa kule ikoje?
Yeah. Kwa kweli possibilities ina zipo na ila inategemeana na wazazi.
Mm.
Kwa sababu Wakorea ni watu ambao wanaheshimu sana wazazi wao. Kwa mfano, kwa watoto wa kike wengi sana wameolewa na watu wa Afrika.
Eh.
Kwa sababu ni watoto wa kike. Wenyewe pia wana hiyo jambo la kike na kiume.
Mm.
Ila kama ni wa kiume, yani ni vigumu sana damu ya Mkorea ya mtoto wa kiume kuwa yani wazazi hawezi kukubali.
Kuoa Mwafrika. Ah.
Vijana wengi wanataka, yani unajua ni trend these days.
Labda amekutana chuo wapi akampenda binti wa Kenya, Mtanzania, Mnigeria, wazazi hawawezi kubali.
Yes. Yeah, wazazi, kuna wazazi ambao wako very, yani hawakubali kabisa.
Mm.
Wanasema hapana, hiyo haiwezi kuwezekana. Lakini kuna wazazi ambao pia yani mioyo yao imeachia. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna kitu kinaitwa Blasian. Blasian ni kama black and Asian couple.
Okay.
Ni kitu ni trend, yani utaona picha nyingi sana Blasian couple, Blasian couple.
Ah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinatokea sana siku hizi kimsingi.
Okay. Ili kuchukua muda gani kuweza kuzoea maisha ya kule?
Ilinichukua miezi 3.
Eh.
Wakati nimefika miezi 2 ya kwanza nilikuwa nalia mzee. Yaani kabisa mwanaume nalia. Nilikuwa napanda juu ya gorofa nalia, yani naangusha kilio. Alafu nilikuwa naomba ila pia nalia.
Yeah. Aha.
Kama Mungu nirudishe tu nyumbani kama ndio maisha ndio haya. Nilikuwa sielewi chochote. Lugha sielewi kwa sababu wengi wao waongee Kiingereza, chakula sikijui.
Yeah.
Nikasema hapa siwezi kukaa. Miezi 2 mimi naomba nirudi.
Mm.
Yeah, nilikuwa namuomba Mungu, Mungu nirudishe kwa sababu yeye ndiye niliyemuomba nipeleke kule. Na of course nilifanya kazi pia.
Yeah.
Yeah, lakini sasa mwisho wa siku baada ya miezi 2 nikatokea tu kupenda. Kwa sababu ile miezi 2 ya kwanza nadhani kuna vitu nilikuwa siviachii, yani nilikuwa niko pale na nilikuwa nataka niendelee, yani ule ugumu ule kwamba hapana mimi nataka ugali.
Mm.
Nataka hizo. Sasa ilibidi niachie. Unataka kukaa miaka 5, yani lazima ukubaliane na hali yako. Kwa hiyo baada tu ya kuachia kukubaliana, mambo yakawa ni safi kabisa.
Mm.
Nikapenda sana chakula, nikapenda sana lugha, japokuwa ilinitesa sana. Yeah, na watu pia.
Okay. Lugha ni ilikuchukua muda gani pia at least kuimaster?
Kusema ukweli mimi kwenye upande wa lugha nilikuwa ni mbovu kabisa.
Eh.
Hata English mimi nimeenda Korea mkuu siongee Kiingereza.
Yeah, okay. Tunajua elimu yetu ya shule za kawaida, English unakuwa hauko vizuri sana.
Siongee. Yes. Yaani mimi kujua Kiingereza ni kwa sababu Kikorea kilinitia hasira. Nikasema hichi Kikorea siwezi kuongea na Kiingereza.
Eh.
Nikasema hapana. Ndio nikaanza kusoma Kiingereza na nilikuwa na marafiki, nikaenda kwa jamaa mmoja wa US, mwingine Australia na Canada. Nikasema ja, mimi nataka muwe rafiki zangu kwa sababu nataka nijifunze Kiingereza chenu.
Mm. Yeah.
Ndio nikaanza kujifunza. Ila Kikorea kikweli kabisa, nikiwa mkweli sasa ilinichukua miaka 3.
Kukimaster.
Yeah, kwanza yani na hapo yani bado si kimaster, yani kwanza kukiongea kidogo, ila kusikia nasikia naelewa, ila kuongea ni kidogo kidogo.
At least. Eh.
Ila nilipofika miaka 5 hivi, yani ndio nikawa naongea.
Eh.
Sasa hapo nimeshamaliza chuo tayari.
Okay.
Ndio naongea hivi 6 7 8, niko vizuri, tupo kwenye TV show naongea Kikorea fresh tu.
Yeah. By the way, nilikuwa naona unaalikwa kwenye vipindi kabisa vya TV, mnafanya mazungumzo kwa Kikorea na unakipiga.
Ndio. Ndio.
Okay. Nataka nijue, wengi huwa tunataka kujua ukaribu uliopo ama connection yoyote ama mwingiliano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini.
Yeah. Ndio.
Ukoje? Watu wa Korea Kaskazini wanaweza kuja na wa Kusini kwenda Kaskazini?
Kwa kweli kwa sasa hivi hapana, ni vigumu sana.
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Yani ile tension ipo.
Yeah, okay.
Ile tension ipo sana na nadhani wengi watu wa South Korea ambako ndio nilikuwa naishi, wengi hawataki kwenda kule. Unaona, wengi hawataki kwenda kule. Ila nadhani watu wengi wa North Korea wanataka kwenda South Korea kwa sababu ya urahisi wa maisha.
Oh. Yes, kule pamebanwa sana.
Kule kumebana sana. Kwa hiyo hata mimi rafiki yangu mmoja ni North Korea, naye alikimbiaga huko kipindi hicho.
Ah.
Akaja South Korea, sasa hivi yupo US. Yeah, akaja. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanakimbia ndio na uwezo wa kuja, au wengine wanapitia China alafu ndio wanaingia South Korea kuishi.
Okay.
Yeah.
Na tofauti yao ni nini zaidi by the way?
Yani pale mkuu tofauti yao ni zile historia za nyuma, vita zilizotokea kipindi hicho.
Lakini muonekano ni wale waweze hata watofautisha vile vile.
Wako vile vile, yani vile vile lugha, dialects it's a little bit different, lakini wanaongea lugha moja, hata chakula pia ni kimoja, lakini muonekano wake ni tofauti kwa sababu kuna restaurants za North Korea, South Korea.
Eh.
Ya, hata mimi mwenyewe nilienda pale.
Yeah.
Kwa hiyo yani vyakula vyao viko vile vile.
Okay.
Kila kitu ni sawa. Yeah.
Na kuna restaurants za Kiafrika Korea?
Oh yeah. Ah, wa Nigeria na wa Ghana.
Ah, okay.
Hapo ndio tulikuwa tunaenda kula ugali, wenyewe wanaita fufu.
Fufu.
Ah, piga sana fufu yani. Yeah, wanazo sana wa Nigeria, yeah, wanazo sana kule.
Okay.
Chakula cha Kitanzania sisi tulikuwa tunaenda kwa Mama Balozi kipindi hicho.
Uh-huh.
Mama Balozi yeye alikuwa anatuita wanake, kwa hiyo tulikuwa tunaenda piga sana ugali.
Mama balozi, mke wa balozi wa au jina lake tu?
Hapana, kipindi hicho yeye alikuwa ni mwanamke balozi.
Eh.
Ni hadi nimesahau jina, ile alikuwa ni Mtanzania.
Ni Mtanzania? Okay.
Yeah, balozi wa Tanzania Korea.
Aha.
Yeah, ndiye alikuwa balozi wa kwanza kule.
Ah, kwa hiyo amebaki kule.
Sasa hivi ameondoka kwa sababu amepelekwa balozi mwingine mpya.
Oh. Okay.
Ehe, kwa hiyo ni kama tuliondoka naye.
Community ya Watanzania Korea ikoje?
Yeah.
Iko wengi, uko wengi au?
Kimsingi wapo wengi. Alafu ni very strong.
Ah. Ah.
Yeah, tulikuwa naitwa Tanrock. Tanrock. Tanzanians in Korea, I believe. Yeah.
Okay.
Tanrock. Yeah, wapo wengi sana wa Tanzania kule, ila wengine wapo kwenye community. Mpaka sasa hivi nipo kwenye WhatsApp group.
Yeah.
Yeah, yani tulikuwa tunajitahidi sana. Japokuwa wakati wa mwisho mimi nilikuwa sihudhurii sana, ila walikuwa wana event nyingi sana, sijui za wakati wa uhuru, wakati wa mwaka mpya, wakati wa sherehe mbalimbali, kama mtu akifiwa kumchangia au harusi kuchangia pia.
Yeah.
Yeah, ni very strong community.
Umekuwa unaenda kwenye hizi concerts unaimba, unafanyaje?
Yeah.
Ukijaga huku Tanzania, hiyo side yako ya uimbaji unaiondoa kabisa, yani hutaki watu wajue kwamba Mika ni mwanamuziki unaimba.
Yeah.
Kwa nini iko hivyo?
Kwa sababu unajua huku nyumbani mziki ni tofauti kidogo.
Eh.
Mimi kule mziki nilikuwa nafanya kama ni talent, lakini pia kwa ajili ya pesa.
Eh. Ah.
Sababu unaenda pale ni mtu unaimba dakika 3, umepata $1000. Yaani ukiimba dakika 3, dakika 5, tulikuwa tunaishi kwa sababu ya ile.
Ah. Kweli? Na huyo mshikaji wa Nigeria
Kabisa kabisa. Mshikaji wangu, yeah. Yaani kabisa zile show tunafanya, kila unayofanya unalipwa.
nalipwa.
Yaani kuna ile show moja tulifanya, ile ilikuwa na malipo mazuri sana, 3000. Yaani kila mmoja amepata.
Oh, oh. Okay.
Hapo hapo umeimba kwa muda mfupi tu.
Ukizungumza 3000 kama milioni 8 7 huko, ni hela nyingi sana.
Yeah, milioni exactly. Ni hela nyingi sana, nyingi sana.
Yeah.
Sasa nilipojua kwamba narudi Tanzania, nijua kwamba siwezi nikaenda nikafanya mziki kwa ajili ya malipo.
Eh.
Kwa sababu pia waimbaji ni wengi.
Okay.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kufanya, nafanya mziki kama hobby tu.
Eh.
Kwa hiyo nikipata muda, kwa sababu sasa hivi niko busy sana, nikipata muda naandika vitu natupia mimi mwenyewe tu kwa ajili yangu mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu napiga vyombo vya muziki, naimba kwa ajili yangu mwenyewe.
Unapiga nini na nini?
Napiga piano, pia napiga na acoustic guitar.
Ah.
Yeah.
Nataka kurudi kwenye Swahili Nation sasa.
Okay.
Okay.
Yeah.
Ulianzishaje? Ilianzaje?
So baada tu ya kumaliza chuo, nilipata kazi.
Eh.
Nilikuwa nimeajiriwa na kampuni fulani ya Kikorea, nikafanya kazi kama miezi 9 hivi. Nilifanya miezi 9, nikaona kwamba I don't deserve to be here. Yani kwamba unajua mtu ukiwa una vision alafu upo mahali unafanya kazi chini ya mtu, Unahisi kama yani unazuiliwa vile. Yani unahisi kama yani nataka ni break out ila siwezi.
Ah.
Kwa hiyo nikaacha ile kazi. Na ilikuwa ni kazi inanilipa vizuri. But nikaondoka. Niliondoka sina hata plan B. Hiyo nilikuwa ni mwaka 2019 nadhani. 2019 mwezi wa 7 wa 8 hivi. Nimeondoka. Sasa pale ndio nikaanza na YouTube. Kwa sababu ugumu wa maisha ni kipimo cha akili, eh. Kwa hiyo nilivyoondoka hakuna hela tena.
Yeah.
Nimepoteza visa, nimepoteza insurance, nimepoteza kila kitu, na nimekaa kwenye nyumba ambayo ninalipia kila mwezi na maisha kule ni gharama. Ndio nikasema sasa ngoja tu nifungue YouTube channel, kwa sababu vitu nilivyo uliona ile clip iliyosambaa nilikuwa nafundisha watoto Kiswahili, sijui nyimbo.
Yeah. Kiswahili.
Sasa nilikuwa tayari ninafanya hiyo miaka yote behind the scene, lakini mwaka 2019 nikasema ngoja nifungue channel rasmi ya kuweka hivi vitu vyote ambavyo nafanya kule, kwa sababu nilikuwa naweka tu kwenye channel ya Mika Chavala. Kwa hiyo nikafungua huo mwaka 2010 na channel ilifunguliwa mwaka 2018, la mwaka 2019 ndio nikaamua kwamba nitaita Swahili Nation. Na kwa nini Swahili Nation? Kwa sababu unajua Watanzania tupo kule Korea, lakini pia kuna Watanzania wengi nchi nyingi mbalimbali duniani. Na mimi asili yangu ni Mtanzania, ni Mswahili. Kwa hiyo nikasema I need to call it Swahili, lakini pia nation kwa sababu nilikuwa natamani ni create, nitengeneze community, yani nitengeneze taifa jingine. Taifa jingine la Waswahili wote ambao wako duniani kote, wao wana taifa lao ambao inaitwa Swahili Nation. Hiyo ilikuwa ni mpango wa kwanza. Lakini wa pili, kama unavyofahamu vision au maono ya Swahili Nation ni kuwa na one Africa, so, Africa moja. Sasa kwa nini Swahili? Swahili ni lugha ambayo ilitumika Tanzania kuunganisha makabila zaidi ya 121 kuwa kitu kimoja. Sasa hivi Tanzania hatuna shida na ukabila kwa sababu ya Kiswahili.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo ile Swahili Nation kimsingi inamaanisha one Africa, inamaanisha one nation. Umeona? Kwa hiyo na hiyo ndio element moja hapo ambayo tunataka tunaipush katika nchi zote za Afrika ili kwamba waweze kutumia hii lugha ili tuweze kuunganisha pamoja. Sababu kama mnataka kuwa kitu kimoja lazima muwe mna lugha pia. Kwa hiyo mwaka 2019 ndio nikaanza hiyo, mwishoni ndio corona ikawa inakuja. Kwa hiyo nimeacha kazi, corona ikakuja, nimeanza YouTube, ikaanza ku take off mwaka 2020 mwanzoni pale, au ndio ikaanza ku take off kidogo kidogo, kimikia nafanya reaction videos. Lakini nilikuwa nafanya hivyo kwa sababu nilikuwa nataka pia ni draw audience, kwa sababu audience wengi wanapenda entertainment.
Yes.
Yeah, kwa hiyo ndio ilikuwa ni engo ambayo nimeanza nayo, lakini kama nilivyokuambia kwenye maongezi yetu, mimi sio YouTuber. Yani tofauti kabisa, yeah.
Yeah, lengo lako ni tofauti kabisa.
Ndio maana sasa hivi naona kwamba imeshift kidogo.
Oh yeah.
Yeah, ila huo ndio ulikuwa mwanzo wa Swahili Nation.
Yes. Na ulikuwa na ule dada Mkorea yule.
Oh yeah, Asali.
Alikuwa anapendwa sana yule.
Asali, yeah.
Ulipomwambia kwamba unarudi nyumbani alijisikiaje?
Yeah. Bwana, alijisikia vibaya na tuna video kabisa ya mara ya mwisho wakati naondoka airport, kwa sababu alikuja na mimi mpaka airport.
Ah.
Alikuwa anataka ajikaze, yani awe mgumu. Kwa hiyo akaniaga, akasema bye bye, afu nikawa naondoka hivi.
Eh.
Akarudi tena analia.
Ah.
Yeah, but
Maana mlikuwa chemistry yenu ilikuwa noma sana.
chemistry ilikuwa ni amazing na miaka 3.
I say.
Alafu yule dada amejitoa sana, yani amejitoa kweli kweli. Hadi kamera niliyokuwa naitumia nilikuwa natumia kamera yake.
Ah.
Alijitoa sana, yani alijitoa muda wake, alijitoa vitu vingi sana. Yani hadi watu walikuwa wanashangaa, wewe kwa nini unafanya hivi?
Yeah.
Yani mtu ambaye alijitoa, yani alikuwa siku zote yuko pale.
Yes.
Whenever I need her she was there. Wakati naanza nilikuwa peke yangu, lakini baada ya muda kidogo, miezi 6 baadaye au 7, ndio tukakutana na tukaanza kufanya pamoja.
Urafiki fulani hivi strong sana.
Yeah. Exactly.